Mwaka huu ni wa kuheshimu viongozi. Kama wewe unaingianga kanisani unashika Biblia, basi usome hiyo Biblia vizuri. Wakristo tumefanya, Waislamu wanajua kuheshimu viongozi wao, liwe liwalo, huwezi kutusi kiongozi Muislamu. Mbona sisi Wakristo tumekuwa mpaka kanisani hapa ndio tunatukanana, tunafanya. Mwaka wa 2025 tunaambia Mungu hiyo hatufanyi. Na lazima tuheshimu venye Bishop amesema, Mheshimiwa Rais, yeye ndio baba yetu. Wewe ukienda Ulaya unajifikiria matusi hii yote tumepeana hapa, wanakuangalia kama nani? Wanashangaa hiyo ni nchi gani tunatoka. Juzi nimekuwa airport, Mheshimiwa Rais, wageni wakitoka US, madaktari, watu wamejaa nje, walikuwa wanaondoka na wengine wanaingia. Wale wanaingia wanasema Kenya is a good country, na Mkenya ako hapo saa hii anasema hii Kenya hii ni, na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, si upotee, si ukote. Hii Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Na kama upotei, ujue basi hii ni nchi yako, hakuna mahali ingine utaenda. Ukienda Dar es Salaam wanakuangalia, sema hao Wakenya wanatusi mpaka viongozi wao, hao wanakuja kutuharibia nchi yetu. Sasa utaenda wapi? Tulinde nchi yetu, tuheshimu Mheshimiwa Rais. Tukimheshimu tutabarikiwa, ndio shilingi yetu itakuwa na nguvu.